Names, we seek to say thank you for this moment of time.
Baba, kwa jina lipitalo majina yote, tunasema asante kwa ajili ya muda huu.
We have been waiting for this time, and we thank you.
Tulikuwa tukisubiri muda huu
Here is your word, King of Glory.
na tunasubiri haya matendo yako ni muda huu.
We pray that you glorify the name of the Lord.
Tunakushukuru na tukilitukuza jina la Bwana.
Holy Spirit, please thou art welcome, because without you nothing can we do.
Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, kwa sababu bila wewe hakuna tutakachoweza kufanya.
Please come and reveal unto us your words.
Tunakuomba njoo na utusaidie kulijua neno lako.
Come and heal through your word.
Njoo
Deliver us in your word.
njoo ukaponye, tukomboe kwa jina la Bwana.
Break the chains in your word.
Vunja kwa jina la Yesu.
Open up our spirits in your word.
Fungua roho zetu kwa jina la Yesu.
We shall glorify you
Tutakutukuza mwisho wa siku kwa jina la kule lenye uwezo la Yesu.
at the end of the day, in Jesus' mighty name. Hallelujah.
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 Okay, let me request you to stand up once.
Acha niombe msimame kidogo.
Tusimame kidogo.
Simameni kidogo.
Stand up.
Simama, simama.
Unakuta kuna watu kama wanasimama kama mama anabeba kitu ndani ya.
There are some people who stand like it is like a mom just wanting, holding something.
Simama. Anasimama na. Just check how you respond in church.
Angalia vile unavyoitikia ukiwa kanisani.
If your response in church is very poor,
Kama mwitikio wako kanisani hauko vizuri,
if your response in church is poor,
kama mwitikio wako kanisani ni mbaya,
we cannot ask how is your life?
hatuwezi kuuliza kwamba maisha yako yakoje,
Because you look like how you respond to God.
kwa sababu unaonekana kwa kupitia vile unavyoitikia kwa Mungu.
How you respond to God,
Vile unavyoitikia kwa Mungu,
that's how you will look in the world.
hivyo ndivyo utakavyoonekana katika dunia.
The world has spirits outside there.
Dunia ina Roho Mtakatifu kule.
It has roho na roho.
Dunia ina roho kule.
Sio mtakatifu. Iko na maroho mengine.
Kuna there are other spirit outside there in the world.
Thank you very much. When you don't respond well to the Holy Spirit,
Usipoitikia vizuri kwa Roho Mtakatifu,
the other spirits will respond to you.
roho nyingine zitaitikia kwa ajili yako.
Respond well in church.
Hebu itikia vizuri kanisani,
God will respond well towards your life.
Mungu ataitikia vizuri kwa ajili yako, kwa jina la Yesu lenye uwezo.
In Jesus' mighty name. What did I say, my sister?
Yule dada pale,
I said when you respond well to God,
nimesema ukiitikia vizuri kwa Mungu,
God will respond well to you.
Mungu ataitikia kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Do you know why some people are healed and some other people are not healed?
Unaweza kujua kwa nini watu wengine wanaponywa wakati wengine hawaponywi?
Do you know some people are rich and some other people are poor?
Je, unajua kuna watu wengine matajiri, watu wengine maskini?
It's not because God created them to be the way they are.
Sio kwamba Mungu aliwaumba wao hivyo walivyo.
No, it is upon the way they respond to certain things.
Hapana, ni kwa ajili ya wao walivyopokea mambo mengine, walivyoyaitikia.
Some of us, when we are going to school,
Wengine wakati tunaenda shule
we are studying to become doctors.
tulipaswa kuwa madaktari.
Some of our friends,
Baadhi ya marafiki zetu walipokuwa wakienda shule walikuwa wanaangalia maembe.
when they are going to school, they look at mangoes. They enter in the trees and begin to eat mangoes.
Waliingia kwenye miti ya maembe na kuanza kula maembe.
When other people are coming from school,
Wakati watu wengine wakirudi kutoka shule,
they also join them and they go back home.
na wao wanaungana nao na wanaenda nao pamoja nao nyumbani,
They welcome them, welcome back from school.
na wanaambiwa karibu kutoka shule.
Kumbe, for them they were eating mangoes, not in school.
But they were eating, walikuwa wanakula maembe, hawakuwa wameenda shule.
They were eating mangoes, they were not going to school.
Walienda kula maembe, hawakwenda shule.
When the results come back,
Wakati wanarudi
they are one from behind.
walikuwa ni wale walio wa nyuma. Matokeo yalivyotoka, wao walikuwa nyuma.
Jesus said,
Yesu alisema,
let the worldly things,
acha mambo ya dunia
let it teach you what is in heaven.
yawafundishe vile mbinguni kulivyo,
Because what happens in heaven,
kwa sababu yale yanayotokea mbinguni
God wants to happen to us.
Mungu anayataka yatokee kwetu.
That's why God gave us Jesus,
Ndio maana Mungu alitupa sisi Yesu
that while on earth,
kwamba tukiwepo duniani,
we may be able to walk as if we are in heaven.
kwamba tukiwa duniani tutembee kama tuko mbinguni,
Because Jesus is with us.
kwa sababu Yesu yuko ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
God did not intend that you are sick every day.
Mungu hakutaka wewe uwe unaugua siku zote.
God did not intend that you are poor every day.
Hakutaka wewe uwe masikini siku zote.
God did not intend that you are rejected every day.
Yeye hataki uwe unakataliwa kila siku.
But the way you respond to whoever has come to help you
Lakini vile unavyoitikia kwa kile ambacho kimekuja kukusaidia, ndio hiyo inafanya jambo fulani kubwa.
matters a great deal. That's why in Israel,
Ndio maana katika Israeli
the people who are supposed to receive salvation,
wale watu waliotarajiwa kupokea wokovu hawakupata huo wokovu.
they didn't get it. Here we are Gentiles.
Sisi ni wa mataifa.
Wherever we are going, Gentiles, Gentiles.
Mataifa.
Gentiles, Gentiles, wanaitwa nini?
Mataifa.
Mataifa. Hey. Oh my God. Now, here we are Gentiles.
Hapa tupo mataifa.
We have kept him. We are walking with him.
Tulimkamata. Tunatembea pamoja na yeye.
And because he is faithful,
Na kwa sababu
he's faithful.
yuko mwaminifu,
He has not left us the same way.
hakutuacha vile tulivyokuwa.
I have told you that the Tom standing before you
Nilikwambia kwamba Tom anayesimama mbele yako ni kaka yako.
is your brother. One day I was not able to speak well.
Kuna siku nilikuwa siwezi kuongea vizuri.
I was stammering.
Nilikuwa na kigugumizi.
I was stammering.
Nilikuwa na kigugumizi
Like any other man can be.
kama mtu mwingine yote ambavyo angeweza kuwa, na ingeweza kunitesa moyo wangu.
And it could hurt my soul. And the bad thing here was,
Na kitu kibaya katika hiyo ni
every time I stood to contest to be a prefect, they would elect me.
kila mahali, kila wakati niliposimama ili kugombea walinichagua, wangenipigia kura.
They would vote me. Head prefect. Head prefect.
Kaka mkuu, kaka mkuu, kuanzia darasa la kwanza primary, shule ya msingi, sekondari, kaka mkuu katika elimu ya juu,
Head prefect. From primary. Head prefect in secondary. Head prefect in high school. But I got good morning.
lakini alikuwa anaongea hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And if you did not understand what I said, I would get angry.
Lakini kwa hiyo kama hukuelewa kile ambacho nimeongea ningekasirika.
But look, when I got saved,
Lakini angalia nilipookolewa,
when my pastor prayed for me,
mchungaji wangu aliponiombea,
I was filled with the Holy Spirit.
nilijazwa Roho Mtakatifu.
Ever since I was filled with the Holy Spirit,
Nilikuwa nimejazwa na Roho Mtakatifu.
I began to speak in new tongues.
Nilianza kunena lugha mpya.
Rekatarubaha.
Rabababarese, yekerebebebese, ikarabosi.
Leseketadabahai. Ekuradabahai. The Holy Spirit erectified my tongue.
Roho Mtakatifu alirekebisha ulimi wangu.
The doctor is there.
Daktari yuko pale.
Another doctor is there.
Daktari mwingine yuko pale.
I was also studying to become one,
Nilikuwa pia najifunza ili niwe daktari.
but I am a spiritual doctor now.
Lakini mimi ni daktari wa kiroho sasa hivi.
But doctors know very well also
Lakini daktari pia wanajua
that it's not very easy to collect the tongue.
kwamba sio rahisi kurekebisha ulimi.
It's an operation that can take a huge sum of money.
Lakini ni lazima iwe ni operation kubwa
Which can take a huge sum of money.
ambayo ingechukua pesa nyingi.
But who do you know that Jesus said, come, buy from me with that money.
Lakini ni nani unayemjua? Lakini Yesu alisema njoo. Njoo kwangu na hizo pesa.
Said, come, please the Father.
Njoo. Alisema Baba,
It pleased the Father So my tongue was not confessing well.
Alivyoona ulimi wangu hauongei vizuri,
Because I received him,
kwa sababu nilimpokea,
is in the system.
niko kwenye ile system,
He said, that tongue,
akasema huo ulimi,
it did it like this.
akafanya hivyo.
Please, you may take your seat.
Mnaweza kukaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
At the end of the day, we shall see fruits.
Tutaona matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
There are fruits in the world,
Kuna matunda kule duniani,
but they are for them, they are not for us.
lakini ni kwa ajili yao, sio kwa ajili yetu.
For us who are children of God,
Kwa ajili yetu sisi tulio watoto wa Mungu,
we must harvest from church.
ni lazima tuvune kutokea kanisani.
Therefore, I am urging you professionals,
Kwa hiyo ninakubembeleza na kutamanisha madaktari,
the doctors, the lawyers, teachers, everybody
wanasheria, walimu, kila mtu
who knows that has reached somewhere,
ambaye anajua kwamba amefika mahali fulani,
please be in church.
tafadhali kuwa kanisani.
Be in church.
Kuwa kanisani.
When you are in church, your services will be felt.
Unapokuwa kanisani,
Your services will be felt
huduma yako itasikiwa mpaka mbinguni kwa jina la Yesu aliyeweza.
even unto heaven. Jesus is my name. Hallelujah.
Haleluya.
Let us get back to the word.
Hebu turudi katika neno.
Sema the word.
Sema neno.
Sema neno. Neno kwa nguvu. Sema neno. Hallelujah.
Haleluya.
Today we are coming here to declare
Leo tumekuja hapa kutangaza
water turning into a skull, water turning into a backbone,
maji yawe kichwa, maji yawe uti wa mgongo, maji yabadilike yawe miguu, maji yabadilike yawe mikono.
water turning into legs, water turning into hands. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It cannot happen
Haiwezi kutokea,
unless there is an architecture,
lazima pawepo na mtengenezaji.
unless there is somebody who planned it.
Lazima awepo mtu ambaye aliweka hiyo mipango.
Hallelujah.
Haleluya.
Many of us, we just get married and we don't know how the work of the womb takes place.
Wengi wetu tunaolewa tu, hatuelewi kwa kile kinachotokea ndani ya tumbo.
We don't know why.
Hatujui kwa nini
God already knew it.
Mungu alikwisha ijua.
You cannot find a woman saying,
Huwezi ukamwona mwanamke anasema
I don't know how the head will create on my baby.
siwezi kuelewa kichwa kitatokeaje kwa mtoto wangu.
Oh, I don't know. I'm here.
Mimi sijui jamani itakuwaje.
I am worried.
Mimi nina wasiwasi.
Now, how will the hands grow on my baby?
Hivi mwanangu mikono itaotaje huko?
Now, I don't know. How will the legs come?
Lakini sijui hivi miguu itatokeaje.
You never find any woman worrying about that.
Hutakuta mwanamke yoyote anakuwa na mashaka kwa ajili ya hiyo.
She only worries on only one thing.
Anachokuwa na wasiwasi wake ni kitu kimoja tu.
Where will I get the money to go to the hospital?
Nitapata wapi pesa ya kwenda hospitali? Kwa kile kinachotokea kule tumboni.
Don't you think he knows better than you know?
Huwezi kufikiri kwamba anajua zaidi ya kile unachojua.
Have you ever realized that you, even you yourself, you don't know yourself?
Je, unaweza kujua kwamba hata wewe mwenyewe hujijui, hujielewi?
You don't know.
Hujui.
When you look at Benjamin like this,
Ukimwangalia Benjamin hivi,
say, oh, Benjamin has a good beard.
unasema Benjamin ana ndevu nzuri.
But for him, when he sleeps,
Lakini anapolala
he doesn't know how the beard grows.
hajui hata hizo ndevu zinaotaje.
That is the work of God.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
His work is only to worry getting to the saloon.
Yeye kazi yake ni kwenda, kinachompa mashaka ni kwenda saluni.
This beard grows very fast.
Anasema hizi ndevu zinaota haraka.
There is somebody who kutengeneza it.
Lakini kuna mtu ambaye anazitengeneza.
He knows very well how he did it.
Anajua vizuri jinsi zinavyokuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in 2 Samuel chapter Number 9.
Biblia inasema Katika Samueli wa pili mlango wa 9, Daudi anasema,
And David said, is there any that is left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?
je, kuna aliyebakia katika nyumba ya Sauli ili nimtendee mema?
The Bible said, and there was one of the house of Saul, a servant whose name was Ziba.
Biblia inasema palikuwa na mtu anaitwa Siba wa nyumba ya Daudi.
Now Ziba was a servant of Saul.
Huyu Siba alikuwa ni mtumishi wa Daudi.
The Bible says, he said that he knew, yes, there was somebody.
Biblia inasema alisema huyu Siba kwamba anajua yupo mtu.
He came and he reported and he said, there is one who is lame in his legs.
Akasema kuna mtu mmoja lakini ana kilema cha miguu.
He reported and said, he is called Mephibosheth.
Akasema anaitwa Mephibosheth,
But he lives very far from here.
lakini anaishi huko mbali,
He lives in the village, in Lodebar.
anakaa kijijini, anaishi mahali panaitwa Lodebar.
But this was a son of the king.
Lakini huyu alikuwa ni mwana wa mfalme,
He's a grandson of the king who was called Saul.
alikuwa ni mtoto mkubwa wa mfalme anaitwa Sauli.
Here David is coming.
Hapa Daudi anakuja, anauliza, kuna mtu yeyote
He is asking, is there anybody who still remains in the house of Saul
ambaye bado amebakia katika nyumba ya Sauli
that I may show him favor
ili nipate kumtendea mema
for the sake of Jonathan?
kwa ajili ya Yonathan?
Hallelujah.
Haleluya.
Today's message
Leo message ya leo
is entitled, When God Remembers.
inasema Mungu, wakati Mungu akikukumbuka,
When God remembers you,
Mungu akikukumbuka
he will send an angel to you.
atatuma malaika kwako.
I have said, when God remembers, God will send an angel to you.
Ninasema Mungu akikukumbuka atakutumia malaika.
The Bible says that when God created man,
Biblia inasema Mungu alipomtengeneza mwanadamu
he created him in his image.
alimuumba kwa mfano wake.
That's why the Bible says in Psalms 139
Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi 1:9 mstari wa 14, Biblia inasema
and verse 14, the Bible says, you are fearfully and wonderfully made
nyie ni mmeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza
in the image of God.
kwa sura ya Mungu.
The Bible says in Genesis, and let us create man in our own image.
Biblia inasema katika Mwanzo, hebu tutengeneze mtu kwa mfano wetu mwenyewe.
What does it imply?
Inamaanisha nini?
The Bible simply says, man is created in the image of God, that he may continue,
Biblia inasema kirahisi, mwanadamu ametengenezwa kwa sura ya Mungu ili aendelee
with the work of the creation.
katika huo huo uumbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
And it came to my understanding that God did not waste time when he created you.
Na ilikuja katika uelewa wangu, Mungu hakupoteza muda alipokutengeneza, alipokuumba hakupoteza muda,
God did not waste time when he created you. Has a purpose for every man, because he has spoken in Jeremiah
alikuwa na kusudi kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu ameongea katika Yeremia
1 and verse number 5, that before you were made in your mother's womb,
1 kwamba kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako nalikujua.
I knew you. What does it mean?
Hiyo inamaanisha
God has a purpose for you.
Mungu ana kusudi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't just walk.
Hautembei tu.
You don't just walk.
Hautembei tu.
You walk because God has created you to walk.
Unatembea kwa sababu Mungu amekuumba ili utembee.
God knows you.
Mungu anakujua.
When I walk in the road,
Nikitembea barabarani,
when I walk in the road, they look at me. They say he resembles his mother.
wananiangalia. Wanasema anafanana na mama yake.
Now, do you think my mother can reject me?
Wewe unafikiri mamangu anaweza kunikataa?
If the people who are passing by have recognized that I resemble my mother.
Kama watu wanaopita tu wanajua kwamba nafanana na mama yangu.
Now, the same to God.
Hivyo hivyo kwa Mungu.
God created you in his image.
Mungu amekutengeneza kwa sura yake na hawezi kukataa sura
And he cannot reject his image.
God created you in his image.
Mungu amekuumba kwa sura yake.
And it is very impossible for him to reject you
Na haiwezekani kabisa Mungu akukatae kama mtoto wake.
as his son. Hallelujah.
Hallelujah.
Now, God knew you.
Kwa hiyo Mungu alikujua.
Because he knew you, he can never forsake you.
Kwa sababu alikujua, hawezi kukuacha.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why the time had gone.
Ndio maana muda umeenda sana.
Time had gone.
Muda umesonga.
But he comes back through his servant David.
Lakini anarudi tena kupitia mtumishi wake Daudi.
And he comes to the house of Saul asking, is there anybody who still is in the house of Saul that I may show him kindness for the sake of Jonathan,
Anakuja katika nyumba ya Daudi. Anauliza, je, kuna mtu mwingine ambaye bado amebaki katika nyumba ya Sauli ili nikamtendee mema, ili nikamtendee mema kwa ajili ya Jonathan? Haleluya.
that I may show him kindness?
Ili nimuonyeshe wema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are made of God.
Umetengenezwa.
Is there yet anybody?
Umetengenezwa na Mungu.
Is there yet anybody who is remaining in the house of victory,
Je, bado kuna mtu mwingine ambao bado yuko hapa katika nyumba ya ya ushindi, ambaye amekuwa akiomba,
who has been praying, who has been seeking God, that I may remember and make him show him kindness?
ambaye amekuwa akimtafuta Mungu ili nimkumbuke na nimfanyie yaliyo mema?
Is there yet anybody?
Je, kuna mtu yoyote?
Now, I want us to know
Na nataka tujue
that in the beginning, God created.
kwamba mwanzo Mungu aliumba, alikuwa peke yake akiwa na Mwana na Roho Mtakatifu, na walitengeneza, waliumba.
He was alone with the Son and the Holy Spirit. And they created. God himself,
Mungu yeye mwenyewe
he created with his word.
alitengeneza kupitia neno lake.
His word made wonders.
Neno lake lilifanya maajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
When God came to the Exodus,
Wakati Mungu anapokuja kwenye Kutoka,
Kutoka is the Exodus.
Yes.
Yes. In the beginning, God created with his word.
Mwanzo Mungu aliumba kupitia neno lake.
He made Adam and Eve.
Walimuumba Adamu na Hawa.
He gave them a job to continue with the creation work.
Aliwapa kazi kuendeleza ule uumbaji.
And Adam went on.
Na Adamu
When the world sinned, when the world sinned,
aliendelea. Wakati dunia ilipotenda dhambi,
God called Noah.
Mungu alimtumia Nuhu.
He called Noah and he spoke to him.
Alimuita Nuhu na kuongea naye.
Ask him,
Unaweza ukauliza,
why would God use somebody to do something?
inawezekanaje Mungu atumie mtu kufanya kitu?
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, you could be asking. This one is a doctor.
Unaweza kuuliza, huyu hapa ni daktari.
When he goes to the theater,
Anapoenda kule theater,
you will not see him with a basket of knives,
unaweza unakuta na kikapu cha visu, ana nguo, ana pamba.
clothes, cotton. You will not carry it in a basket.
Hawezi kuvibeba kichwani hicho kikapu.
But he's a doctor.
Lakini kwa nini anavibeba?
There are some people who are supposed to carry those things.
Kuna watu ambao wanatakiwa wavibebe hivyo vitu.
They know he is the doctor himself.
Wanajua kwamba yeye mwenyewe ndiye daktari.
But when he is in the theater,
lakini akiwa kule theater,
he is very sure that the knives are there.
Anajua kabisa kwamba visu viko pale.
It is not his work to bring them.
Sio yeye anayepaswa kuvileta.
His work is to make sure
Yeye kazi yake ni kuhakiki
that the patient is well catered for.
kwamba yule mgonjwa anaweza kutibiwa.
When God made you,
Mungu alipokuumba,
Bible says in Hebrews, chapter number 1 and verse 14, he says, and there's angels ministering spirits unto men.
Biblia inasema katika Waebrania Waebrania 1:14, anasema malaika wanatumika kwa watu.
Kwa ajili ya watu.
So for that matter, I am here to tell you that when God remembers you, when God remembers you, He will send an angel to you.
Kwa hiyo niko mahali hapa kukuambia kwamba Mungu akikukumbuka, wakati Mungu akikukumbuka atatuma malaika wake. Kila mume Mungu amemtengenezea mke, na kwa kila mwanamke
And to every woman, God has made an angel.
Mungu amemtengenezea malaika.
You cannot be a woman and say that I am married to myself.
Huwezi ukawa mwanamke na ukasema mimi nimeolewa na mimi mwenyewe.
Those are abnormalities.
Hivyo ni vitu ambavyo ni vya kimtindio.
They are things that are in the world
Kuna vitu ambavyo viko duniani
which are spoiled
ambavyo vimeharibiwa, ambavyo vimefanyika vichafu,
and tarnished. The discipline of God.
ambavyo si vya kimungu.
Hallelujah. The Bible says in the Revelations, and unto the angel of the church of,
Haleluya. Biblia inasema katika Ufunuo, na kwa malaika wa kanisa fulani,
and unto the angel of the church of Victory,
na kwa malaika wa kanisa la ushindi, sema
say, every church has an angel.
kila kanisa lina malaika wake.
Victory Church has an angel.
Kanisa hili la Victory lina malaika wake.
Liberty has an angel.
Liberty na malaika wake.
Miracle has an angel.
Miracle na malaika wake.
Hallelujah.
Kutunza.
I don't want to use much strength with this microphone. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God knew you
Mungu alikujua
before you knew yourself.
kabla hujajijua.
Before you knew how you are.
Kabla hujajijua vile ulivyo,
God knew you very well.
Mungu alikwisha kukujua wewe sawa sawa.
You were not wasted.
Wewe hukuachwa upotee.
He knew you very well.
Alikujua sana.
That's why he made you in his own image.
Ndio maana alikutengeneza kwa mfano wake.
In the world.
Wote walikufa vitani.
And as the nursing mother
Na yule mkunga
was carrying this baby by the names of Mephibosheth,
alikuwa amembeba huyu mtoto anaitwa Mephibosheth.
he was carrying the baby.
Alikuwa amembeba mtoto.
Mama, rise up
Mama, mother, stand up.
with that baby.
Na huyo mtoto.
Now look at that mother. Come over here. Face the other side.
Hebu angalia kule.
Look at that mama.
Hebu mwangalie huyu mama.
Look at the baby.
Angalia na huyo mtoto.
Do you think that baby knows anything?
Unafikiri huyu mtoto anaelewa chochote?
All our cares are upon her.
Utunzaji wake wote ni juu ya mama.
All our cares are upon the mama.
Yaani huyu mtoto utunzaji wake mama ndiye anahusika nao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, the nurse in charge of Mephibosheth
Yule mkunga katika wakati ule wa Mephibosheth alikuwa ni kama huyu mama.
was like this mother. When the war came,
Lakini vita ilipokuja, watu walianza kukimbia.
they began to run. When they were running away, she fell down.
Wakati wanakimbia, alianguka, alidondoka.
Because you don't know what to jump in the war.
Kwa sababu hakuweza kuruka.
You could be going to jump over the other wall.
Unaweza ukawa unaenda unaruka kwenye ule ukuta,
And when you jump over,
lakini ukiruka unadondoka.
you fall down. So you fall down with whatever you are carrying.
Kwa hiyo unadondoka na chochote ulichokibeba.
Hallelujah.
Haleluya.
That time,
Wakati huo
I don't know why sound is not well. Do you want me to preach tomorrow?
sauti
The echo is now too much. Echo.
yako imekuwa kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Now, when the nursing mother
Haleluya. Huyu mtunzaji wa mtoto
was running away from the war, she fell down.
alipokuwa anakimbia alidondoka chini.
Just imagine the mother,
Hebu angalia huyu mama ndiye aliyemshika mtoto.
she is the one carrying. She falls down with the baby.
Anadondoka chini na mtoto.
And the baby broke all the legs.
Lakini mtoto akavunjika miguu yote miwili.
But she picked the baby out of the ground.
Lakini alimwokota mtoto chini, akaendelea kukimbia na mtoto.
Continued with the baby to go and hide it.
Akaenda akajificha.
That the enemies of the king of Saul
ili wale maadui wa mfalme Sauli
may not kill the baby.
wasiweze kumuua huyu mtoto.
The baby grew up not knowing that he is a descendant of a king.
Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa bila kujua kwamba yeye ni mtoto wa mfalme.
You can go back. The baby did not know anything.
Mtoto yule hakujua chochote.
What he knew is that I am lame.
Alichokijua kwamba mimi ni kilema
I am in Lodebar.
na kwamba mimi niko naishi mahali hapa, kwamba niko katika hichi kijiji,
I am in the village. I am faced with many troubles,
kwamba ninapitia magumu mengi, magonjwa.
sicknesses, famine, just to be killed.
Wakati akikimbizwa ili auawe,
And Jonathan could call him
na Yonathani angeweza kumuita na akasema, leo hebu tupite njia hii, tusipite njia hii, tupite njia ile, kwa sababu wataenda kukukamata.
and said, today, don't pass this way. Don't pass the other way. Because they are going to attack you. Today, don't go over this mountain.
Leo hebu tuende mlimani, kwa sababu ukienda huko watakukamatia huko.
Because when you do it, they are going to kill you there. He did not forget
Hakumsahau jinsi
how Jonathan had saved his life.
Yonathani alivyoweza kuokoa maisha yake, hakusahau.
He did not forget. Hallelujah.
Haleluya.
But David is not a father of Jonathan.
Lakini Daudi si baba wa Yonathani.
Papa, David is not a father of Jonathan.
Daudi sio baba wa Yonathani,
But they made a relationship.
lakini walifanya uhusiano.
Hallelujah.
Haleluya.
Like we are. We made a relationship with God.
Kama sisi tumefanya mahusiano na Mungu.
Mama, why is God helping you?
Mama, kwa nini Mungu anakusaidia walio hai?
Because a living dog is better than a dead lion.
Kwa sababu mbwa aliye hai ni mkuu kuliko simba aliyekufa.
A living dog is better than a dead lion.
Mbwa anayeishi ni mkuu kuliko simba aliyekufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why am I saying this?
Kwa nini ninasema hili?
Many of us, children of God, we have sat comfortably and said, God forgot about us.
Wengi wetu watu wa Mungu tumeenda tukafika mahali tukasema Mungu ametusahau.
To the extent that you don't even go to church.
Hata kanisani wakati mwingine wengi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they talk about things of church,
Sasa wanaanza kuongelea mambo ya kanisani.
they say, things of church.
Nasema Bwana, mambo ya kanisani.
Let me go to the lottery club.
Hebu mimi niende kwenye klabu fulani.
Maybe let me go and work on Sunday.
Ngoja niende nikafanye kazi Jumapili,
Because the things of God are far away from you.
kwa sababu mambo ya Mungu yako mbali na wewe.
Not because you were a bad person.
Sio kwa sababu wewe ni mtu wa nyuma,
Not because you are too bad.
sio kwa sababu wewe ni mbaya sana,
But it's because of the situation that you are going through.
lakini ni kwa sababu ya ile hali unayopitia,
Because of the situation that the world has brought unto you.
kwa sababu ya ile hali ambayo dunia imeleta kwako.
The children of God one day were in Egypt.
Watoto wa Mungu kuna siku walikuwa Misri,
They went to Egypt.
walienda Misri
Not because they loved it.
si kwa sababu walipenda,
They were going through a challenge.
walikuwa wanapitia matatizo, vikwazo vya njaa.
A challenge of famine. They found themselves in Egypt
Walijikuta wanaenda Misri
because of famine.
kwa sababu ya njaa.
I don't know what is happening with you.
Sijui nini kile unapitia
Today, I don't know what is challenging you.
leo, sijui ni kikwazo gani unacho.
It could be famine.
Inaweza ikawa njaa,
It could be an attack on your life.
inaweza ikawa ni afya,
It could be sickness or disease.
inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa kukataliwa.
It could be rejection. But blessed be the Lord God Almighty.
Lakini libarikiwe jina la Yesu,
Because you still live among the living.
kwa sababu bado unaishi kwa walio hai, kwa sababu lipo tumaini kwa mtu yoyote
Because there is hope for any man who still lives among the living.
ambaye bado anaishi katikati ya walio hai.
I am talking about you, my brother.
Ninaongea kuhusiana na wewe, ninaongea kwa ajili yako dada, bado liko tumaini kwa ajili yako kuwa vizuri zaidi.
I am talking about you, my sister. There is hope for you to become better. There is hope for you to be healed.
Liko tumaini kuponywa.
There is hope for you to be loved again.
Kuna hope, tumaini kwa ajili yako kupendwa tena.
Say, Lord Jesus,
Sema Bwana Yesu,
say, today is my day.
sema leo ni siku yangu,
To the monitor. You even begin to dream when you are eating food.
Utaweza pia kuwa kama unaota kama unakula chakula.
We are going to see brother in church.
Unaweza ukamuona kijana kanisani, mtu kanisani anafanya hivyo.
And you'll be surprised to look at them. What am I eating? What am I eating?
Na anasema nafanya nini? Nafanya nini?
He remembers when he is in church.
Anakumbuka alipokuwa kanisani.
One of the brothers who were with the Apostle Paul,
Kuna kaka mmoja ambaye alikuwa na Mtume Paulo,
his name is called Eutychus.
alikuwa anaitwa Eutychus.
When they were in the service like this,
Walipokuwa katika huduma kama hivi,
they were in the flat.
walikuwa kwenye ghorofa.
For him, he sat near the window
Alikuwa amekaa karibu na dirisha
and he said, here I will get upepo kutoka nje.
na akasema, here I get wind from outside.
Wakati alikuwa
Now while he was there just enjoying the wind from outside,
is enjoying the upepo, sleep captured him.
then he slept there.
I'm telling you the danger of sleep.
Ninakuambia shida ya kulala.
Kulala kwa kanisa.
Sleeping inside the church is very bad.
He's sleeping in church.
Alilala ndani ya kanisani
Kumbe a bad spirit is looking for him.
na roho mbaya kumbe ilikuwa inamotea.
When he was sleeping,
Alipokuwa amelala pale kwenye dirisha,
the chair fell down.
kiti kikadondoka,
And the chair was tall.
na kile kiti kilikuwa kirefu.
So he went through the window.
Kwa hiyo alienda nje ya dirisha
He fell down from flat number 4.
alidondoka kutoka ghorofa ya 4 na alikufa.
And he died.
Unaona?
He was in church.
Wewe uko kanisa, alikuwa kanisani.
He was in church.
Alikuwa kanisani.
But Paul is talking.
Lakini Paulo anaongea amelala.
He is sleeping. Wakati is sleeping, a bad spirit is coming.
While he's sleeping, roho mbaya inamjia.
You are in the prayer now, you are in the prayer group.
Wewe uko katika kikundi cha maombi usiku,
At night, they say, call upon Jesus.
anasema namuita Yesu, namuita Yesu.
Call upon Jesus. Because you are in sleep,
Kwa sababu umelala,
you begin to call the other one.
unaanza kumuita yule mwingine.
Say, call Jesus.
Sema muite Yesu, muite Yesu, muite Yesu.
Call Jesus. Call Jesus. He is calling somebody else because he's in sleep.
Anamuita mtu mwingine kwa sababu amelala.
Somebody who is in church, he gets out of church confused.
Mtu ambaye yuko kanisani anachanganyikiwa.
And we ask, why?
Tunajiuliza kwa nini?
What is the problem?
Tatizo ni nini?
Is the pastor not anointed?
Je, mchungaji hana upako?
Is the teacher not teaching well?
Je, anayefundisha hafundishi vizuri?
I told you about the science teacher
Nilikuambia habari ya mwalimu wa sayansi
who wanted to check his students.
ambaye alitaka kupima wanafunzi wake.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? I want you to use the tempo. Use my speed. Hello? Yeah?
Nataka uendane na spidi yangu.
Hallelujah. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Haleluya. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa milele, Mungu wa uponyaji ni Yesu we.
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka, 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 Mungu wa baraka. Tunamchezea Mungu wa baraka, mchezee Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Haleluya! Milele na milele Mungu kabisa.
Unajua kwamba milele na milele Mungu wa baraka. Kwa nini unaenda unalia? Huh? Why are you crying when the God you serve is a God of blessings? Huh?
Kwa nini unalia wakati Mungu unayemtumikia ni wa baraka?
Maybe you want to go slow, you want to go slow.
Wakati Mungu anapomkumbuka mwanadamu, anamtuma malaika.
He sends an angel. He sent an angel in front of them.
Anamtuma malaika mbele yake.
Hallelujah.
Haleluya.
We already saw that angels are ministering spirits before.
Tumekwisha kuona kwamba malaika ni roho watumikao badala ya Mungu na kwa ajili ya watu.
Unto men. Men ought to have angels around them.
Watu wanapaswa kuwa na malaika wa kuwazunguka.
Doctors have nurses around them.
Wanapaswa wawe na malaika wa kuwazunguka.
They know that the doctor will need a knife.
Wanajua kwamba daktari atahitaji kisu.
They know that the doctor will need a hammer.
Wanajua kwamba daktari atahitaji nyundo.
Maybe the axe, some, I don't know whether they use them. They know that the doctor will use something to do this.
Wanajua kwamba daktari anatakiwa na kitu fulani kufanya kazi fulani.
Even God knows that you need ABCD.
Hata Mungu anajua unataka hili na hili na lile.
Hallelujah.
Haleluya.
Your destiny is not limited.
Mwisho wako, hatima yako haijafungwa.
You are supposed to be above.
Unapaswa uwe juu.
You are not supposed to be beneath.
Hautakiwi uwe miguuni.
God knew that Mephibosheth came from the family of the
Mungu alijua kwamba Mefiboshethi alikuja kutoka familia ile,
family of the kings.
familia ya mfalme.
Muombee sana nijue kuhubiri kwa Swahili vizuri. Sababu ni message ya kutoa, lakini nitoweje? Nitoe vipi? Sio mzuri sana. Lakini tunajaribu na dada wangu, eh? Tupigie makofi kidogo. Nisikilize vizuri. But when you are living in the world,
Lakini unavyoishi duniani,
he knows you are his creation.
anajua wewe ni uumbaji wake.
So he has arranged.
Kwa hiyo alikwisha kuandaa,
He has arranged helpers.
ameandaa wasaidizi.
You know, when you talk about angels,
Unapoongelea malaika,
you begin to imagine people with feathers.
unaanza kuwaza watu ambao wana mabawa.
Now you begin to imagine an angel coming to Mary.
Unaanza kukumbuka vile malaika anakuja kwa Maria
Anakuja na nani? Anakuja na nini?
na mabawa,
Na mabawa analuka.
anaruka na mabawa.
You begin to imagine an angel anakuja na mabawa. Anaruka anakuja kwa Mary. Isn't it?
Yes.
Okay. It doesn't matter the way you see your angel.
Akiwa Lodibar,
He lived like others live.
aliishi kama wengine walivyoishi.
He didn't know that one day
Hakujua kwamba siku moja
there could be anybody to help him.
kungekuwa na mtu yoyote angeweza kumsaidia.
The people who were his servants,
Watu waliokuwa watumishi wake
they are now his bosses.
walikuwa ni mabosi wake.
Because he is lame in his limb, he cannot help himself.
Kwa sababu yeye amekuwa kilema, hawezi kujisaidia mwenyewe.
But when they check his DNA,
Lakini wakiangalia DNA yake,
DNA yake inasoma damu ya ufalume.
DNA is the son of a king.
Damu ya Mephibosheth.
The blood of Mephibosheth
Kwa kidaktari,
in doctor.
kwa DNA yake inasoma damu ya mfalme, wa ufalume. Sisi leo tuko hapa,
Now today we are here,
lakini hatujui kwamba tunatoka nini?
but we don't know where we are coming.
Tunatoka kwa line ya ufalme.
That we come from the lineage of kingship.
Because mfalme wa wafalme ni Jesus Christ.
Because King of Kings is Jesus Christ.
Mephibosheth doesn't know he's coming from the blood lineage of the kings.
Mefiboshethi hakujua kwamba anatoka kwenye ubini wa mfalme.
He is in famine.
Alikuwa katika njaa,
He's using food
Alikuwa anatumia miguu,
Although he is lame, is walking while limping.
alikuwa kama anaruka, maana yeye ni kilema sasa.
People are driving their cars past him.
Watu wanampita na magari yao,
People are lifting up dust for him.
watu wanamrushia mavumbi kwa sababu eti unajua kulia.
Because you know how to cry. Mm-mm. God will not come to help you
Mungu hatakuja kukusaidia
because you made a good hair.
kwa sababu una msuko mzuri.
No.
Hapana.
Uh-uh. God will not remember you because of what you are putting on.
Mungu hatakukumbuka kwa sababu ya nguo uliyovaa.
God will remember you because of who you are in him.
Mungu atakukumbuka kwa sababu ya kile ulicho ndani yake.
Mephibosheth was a grandson of Saul,
Mephibosheth alikuwa ni mjukuu wa Sauli,
the first king of Israel.
mfalme wa kwanza wa Israeli.
When we see David coming to seek,
Alivyokuja akaugua,
he is also asking, is there anybody from the house of Saul?
aliuliza Daudi aliuliza, je, kuna mtoto yoyote kuna mtu yoyote wa nyumba ya Sauli?
Now the keeper of this child says,
Sasa yeye aliyekuwa anamtunza huyu mtoto anasema yuko mmoja, lakini hana maana, miguu yake yote imevunjika.
there is one, but is useless. All of his legs are broken. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Doctor, if there is a doctor who is lame,
Daktari, kama kuna daktari ambaye ni kilema,
can somebody well dressed and is not a doctor be higher than him?
je, kuna mtu ambaye amevaa vizuri lakini sio daktari anaweza akaajiriwa naye?
No. Because you are a doctor but lame,
Lakini kwa vile wewe ni daktari lakini ni kilema,
it does not mean that you don't have to prescribe medicine for malaria.
haimaanishi kwamba wewe huwezi kuwapa watu dawa sahihi.
It does not mean so.
Haimaanishi hivyo.
Because you are living in this situation,
Kwa sababu unaishi katika hiyo hali,
it does not mean that yours is finished.
haimaanishi kwamba ya kwako imeisha.
Don't look down on yourself.
Hebu usijiangalie na kujidharau.
Don't look at yourself as if you are not in place.
Usijidharau, yani kama wewe si kitu.
When they reject you for today,
Walivyokukataa leo, usijiue.
don't kill yourself. When you don't get a job today,
Usipopata kazi leo,
don't curse church.
usilaani kanisa.
Don't pass judgment to people.
Usianze kuhukumu watu.
Saying that, no, if I was not born from this house,
Usiseme eti kwa sababu ni kama nisingezaliwa kwa nyumba hii.
perhaps I would be better than this.
Usiseme kwamba mahali kwingine nipangekuwa pazuri kuliko hapa.
Somebody always said that you cannot change history.
Mtu mmoja alisema huwezi kubadilisha historia, huwezi ukaikataa historia, lakini unaweza kubadilisha hatima yako.
You cannot reject history, but you can change your future. That's why doesn't matter when have you known, at what time has it come, where God meets.
Ndiyo maana haijalishi ile yule uliyemjua wakati huu, kama watumishi wanaotumika, Biblia inasema siku ilipofika Mungu alisema kwamba nitalivunja hili hekalu na nitalijenga ndani ya siku 3.
The Bible says that when the time had come, because he had said that I will destroy this temple and I will build it within 3 days. When time came, the angels sized up.
Wewe siku ilipofika, malaika walisimama, waliinuka, walienda na wakasema, ile kaburi la Yesu liko wapi?
They rose up. They went and they said, where is the tomb of Jesus? Where is the tomb of Jesus?
Kaburi la Yesu liko wapi?
They saw it.
Waliona.
And the judge and the guards were there.
Na Mungu alikuwepo pale, na walinzi walikuwepo pale, walinzi walikuwepo pale.
Yes, they were there. But when an angel comes,
Lakini malaika walipokuja
he's called a no-nonsense man.
walikuwa ni kitu ambacho hakina maana. Wale walinzi
He is a no-nonsense. He will not regard anybody he finds there. He will not regard anybody.
hawezi kujifananisha na chochote pale, hawezi kujua, anatoa tu jiwe hivyo,
He will just throw the stone. And yours is to get out.
na wewe unainuka.
They captured Peter
Walimkamata Petro
in Acts 12.
katika Matendo ya Mitume 12.
The Bible says, when Herod saw that it pleased people.
Biblia inasema walivyoona kwamba imefurahisha watu Herode.
Do you know that when you are in bad shape, some people are laughing?
Je, unajua kwamba ukiwa katika hali ngumu watu wanakucheka?
That it pleased them. There is somebody who has a problem with ulcers. God is healing you today.
Kuna mtu ambaye una tatizo la vidonda vya tumbo, Mungu anakuponya leo.
Even somebody who has been going through problems, you a woman in your lower stomach.
Kuna mtu mwanamke ambaye una shida katika tumbo lako la chini.
Today, as I speak,
Wakati huu ninapoongea, Mungu anakuponya hapo ulipo.
God is healing you. And that one is done now.
Na hiyo imetimia sasa hivi.
That problem of ulcers
Hilo tatizo la vidonda vya tumbo,
and you that has had a problem in your lower stomach,
na wewe ambaye una shida katika tumbo la uzazi, Mungu anakugusa sasa hivi
God is touching you today. So you may know that God can send an angel of healing to you.
ili uweze kujua kwamba Mungu anaweza akakutumia malaika wa uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Herod apprehended Peter. Herod apprehended God Peter.
Herode alimnani Petro
He put him in a prison that he may kill him in a public square.
akamfunga ili asiweze kuhudumu nje hadharani,
That he may kill him.
ili
Kill him in the public square.
amuue, ili amuue hadharani,
Because it had pleased the people when he had successfully killed Stephen.
kwa sababu walivyomkamata na kumuoa yule mwingine watu walifurahi.
When he is in prison,
Akiwa gerezani,
God looked at Herod
Mungu alimwangalia Herode
and he saw his intent.
na akajua kile alichokusudia.
He saw the okay,
Akasema sawa, katika ile minyororo, miguu yake imefungwa, mikono yake imefungwa,
his legs are bound, his hands are bound, he is in stocks in concrete.
amekuwa hapo mahali pa Mungu.
The Roman prisoners were good prisoners.
Wafungwa wa Kirumi walikuwa ni wafungwa wazuri,
When they would kufunga, walikufunga vizuri sana,
wanajua kufunga vizuri,
that you cannot move.
kwamba huwezi kujisogeza.
Now, when is in that situation,
Alipokuwa kwenye hiyo hali, kanisa lilikuwa linaomba, kwa sababu Yesu
the church is praying. Because Jesus is their master.
yeye ndiye kiongozi,
He was risen from the grave.
alikuwa amefufuka kwa ajili yao.
The angel of God shows up.
Malaika wa Bwana alitokea.
The Bible says, when you read chapter 12,
Biblia inasema ukisoma mlango wa 12
that the angel shone light.
kwamba malaika aliona,
He shone light in the prison.
alitokea kwa mwanga mle gerezani
And he commanded Peter, he said, rise up.
na akamwambia Petro, inuka.
He rose up.
Aliinuka.
When he rose up, told him, put on your sandals.
Alipoinuka akamwambia vaa viatu vyako.
He's sleeping.
Wamelala.
He tells Peter, rise up.
Anamwambia Petro, inuka.
Peter rises up.
Petro anainuka.
They were imprisoned in a prison of 4 doors.
Alifungwa katika gereza la milango minne.
Every door has 2 guards.
Kila mlango una walinzi wawili.
Now, when God sends an angel,
Sasa Mungu alipotuma malaika
he doesn't care how many roads, how many gates.
hakujali kuna mageti mangapi,
Because in the first place, it shone like light.
kwa sababu katika ile sehemu ya kwanza alijidhihirisha kama mwanga.
It was enough for the angels to sleep.
Yaani ile ilitosha tu wale walinzi kulala.
I don't know how much that pain had bound you.
Sijui ni kwa kiasi gani hayo maumivu yamekufunga.
I don't know how much it had taken in your life.
Sijajua imekugharimu kiasi gani kwa maisha yako.
How long it has taken
Sijui ni kwa muda gani mrefu imekuwa ikikufunga.
tormenting your life. But one thing I know,
Lakini kitu kimoja najua,
mlango wa moja ilifunguka,
one door is open.
Peter entered.
Petro anaingia.
Mlango wa pili opened,
The second gate open.
and Peter passed through.
Petro anatoka.
The third door opened, and Peter went through until the fourth door opened, and Peter went through.
Mlango wa tatu unafunguka. Petro anatoka. Mpaka mlango wa nne unafunguka na Petro anapita anatoka.
The Bible says he did not know how he went through it.
Biblia inasema hakuelewa jinsi
He said, now I know God sends his angel to deliver his saints.
Ndipo anasema sasa naelewa Mungu amemtuma malaika kumwokoa mtumishi wake.
I said, when God remembers you,
Nasema Mungu akikukumbuka,
God will send an angel.
Mungu atamtuma malaika.
There is a man that holds your victory.
Kuna mtu anashikilia ushindi wako.
There is a man that is having your car key.
Kuna mtu anashikilia muda wako.
Your car key. There is a man holding your car key.
Kuna mtu ameshikilia ufunguo wako wa gari.
I said there is a man who is holding your land title.
Kuna mtu ameshikilia hati yako ya ardhi.
There is a man who is having your house.
Kuna mtu ambaye ana nyumba yako.
Now, this is what I said.
Sasa hiki ndicho nasema,
How you receive the word of God,
vile unapokea neno la Mungu ndivyo itakavyofanyika kwako.
that's how it will work for you. Hallelujah. That's how it will work for you.
Haleluya. Hicho ndivyo itafanya kazi kwako.
When David came to battle,
Daudi alipokuja kutoka vitani hakujua Goliati
he didn't know that Goliath was an opportunity for him to become king.
kwamba Goliati alikuwa ni fursa yake ya kuwa mfalme.
He didn't know that Goliath
Hakujua kwamba Goliati
was his opportunity, was his door, so he may become a king.
alikuwa ni fursa yake, ilikuwa ndio mlango wake ili awe mfalme.
You don't know what I'm saying.
Unaelewa ninachokiongea?
Some of you are crying, yet you are crying for nothing.
Kuna baadhi yenu mnalia, lakini mnalia kwa kitu ambacho si chochote,
Because he that fights for you, he is mightier than he that is fighting you.
kwa sababu yeye anayekutesa ni yeye aliye upande wako ni mkuu kuliko yule anayekutesa.
God gave him wisdom
Mungu alimpa hekima
and he hit him in the right place. He hit him in the right place.
na alimpiga mahali palipotakiwa.
He fell down.
Alidondoka,
And ufalme was upon his head.
and the king was on juu ya kichwa chake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of the problem
Baadhi ya matatizo yako ni fursa yako.
are your opportunities. You didn't hear what I said.
Hujanisikia ninachosema?
Somebody said,
Mtu mmoja alisema
there are tests and challenges that have come your way.
that kwamba changamoto ambazo zinakuja mbele yako
They are the stepping stones
ni jiwe lako la kukanyagia kwenda kwenye mafanikio yako.
to your success. Who knows that through that challenge,
Nani alijua kwamba kupitia hiyo changamoto
God has prepared an angel?
Mungu aliandaa malaika akasema nenda, nenda pamoja naye.
And then he came. He said, I want the one who is from the lineage of Saul.
Alisema nataka mtu ambaye ni uzao wa Sauli.
Which lineage do you come from?
Wewe unatokea uzao upi?
Why do you think God should help you?
Ni kwa nini unadhani Mungu anaweza kukusaidia?
Because God will send an angel for you.
Kwa sababu Mungu atatuma malaika kwako.
But why do you think God should send an angel?
Lakini unafikiri kwa nini Mungu akutumie malaika?
Yesterday, we gave our car key to the people who wash the car.
Jana tulimpa ufunguo wa gari mtu ambaye anatuoshea magari,
Because I put fuel the other day.
kwa sababu niliweka petroli jana yake.
Now,
Sasa
I am driving in a jam.
ninaendesha katika msongamano,
The car.
gari ikasimama.
Say, what is this? I tried the key.
Nikasema hiki ni nini? Nikajaribu kuwasha tena,
I said, God,
nikasema Mungu wangu,
now how will I begin to explain these people that the car has a fault?
sasa nitaanzaje kuwaeleza watu kwamba gari ina tatizo?
Sasa nilianza kutengeneza Swahili yangu
Now I started to make up my Swahili,
such that when they come,
so ili wakija
I can know what to tell them in Swahili.
nijue kile cha kuambia kwa Kiswahili.
God did not wait for that.
Mungu hakusubiria hiyo.
God just said,
Mungu alisema tu, nyie watu wanne mnaiona ile gari
you four guys, do you see that car? It has stopped because it has a fault.
imesimama kwa sababu ina tatizo,
And the two don't ask him anything.
na hakuwauliza chochote.
Just tell him to be in the steering.
Alisema tu kwamba awe kwenye steering.
The angels came. Angels came.
Malaika alikuja,
There were four men.
walikuwa watu wanne, walikuwa wanatabasamu.
They were smiling. Me, I'm not smiling.
Mimi sikuwa nawachekea
Because it is hot.
kwa sababu nilikuwa katika hali ya joto.
I am in the car, it has stopped.
Nilikuwa ndani ya gari, gari imesimama,
The glasses were up.
vioo viko juu, kulikuwa kuna joto ndani ya gari.
Joto. I am sweating.
Alikuwa anatoa jasho.
People of Tanzania know how to hoot, poo, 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 poo.
Watu wa Tanzania wanajua kufanya hivyo,
Hooting, hooting.
kupiga honi,
Poo, poo.
wanajua kupiga honi.
What is happening?
Sasa hii nini kinatokea?
Now they came.
Wale watu walikuja.
Gari iko na shida,
Je, kuna tatizo kwenye gari?
weka kwenye N.
Weka kwenye hiyo neutral.
Neutral. Neutral. Niliweka kwenye neutral.
Kwa hiyo he put in the neutral gear.
Walianza ku. They pushed me.
Then they started to push, walianza kusukuma hiyo gari, walianza kunisukuma.
They pushed me. They said, where do you want to put it?
Wakaniuliza unataka kuipaki wapi?
I said, hapa.
Then I said here.
I am just sitting there.
Nimekaa tu pale.
I said, God, you are beautiful. They didn't even listen to what I'm saying.
Nikasema Mungu wako ni mzuri sana, hata hawakusubiri niwaambie kitu nataka kuwaambia.
I was in the camp making signs.
Sasa nilikuwa mle ndani ya gari ninafanya vitendo hivi hivi.
They know I'm speaking Swahili.
Wanajua, they know kwamba wanajua naongea Kiswahili.
God will not care whether you don't know the language.
Mungu hatajali hata kama hujui lugha fulani.
That's why when we are chasing demons, we don't cast them out in their language.
Ndio maana tukifukuza mapepo
No.
hatuwafukuzi kwa lugha yao.
The language I know is what I pray for you.
Lugha ile ninayojua ndio nitakayo, kile ninachojua
Only what I know. That is where God delivers you from.
ndio Mungu anakukomboa kwa namna hiyo.
They pushed me from the road and they put me aside.
Sasa walinisukuma kutoka kwenye barabara na kuniweka pembeni.
And the other good thing also,
Kitu kizuri kingine,
God knew that this man is in the house.
Mungu alijua kwamba huyu mtu yuko nyumbani.
And the only way I could know
Kwa namna tu ambayo anaweza kujua
that here I am at this point,
kwamba nipo katika
it is where the car stopped.
ndipo mahali gari lisimama.
I said, do you remember that road where we always enter the main road?
Je, unajua hiyo barabara ambayo kawaida tunaingia katika barabara kuu?
I don't know the name of the Lord.
Sijui jina la hiyo barabara. Mungu atatuma malaika kwa ajili yako.
There is a time when God told me, go to Gisenyi, there in the side of Congo.
Kuna wakati Mungu aliniambia nenda kule Gisenyi, mahali fulani kule Kongo.
I don't know anybody in Gisenyi,
Sijui mtu yoyote kule Gisenyi,
but I knew somebody in Rwanda.
lakini namfahamu mtu kule Rwanda.
When I reached Kigali like this,
Nilipofika Kigali
I talked to people, I'm going to Gisenyi.
niliwaambia watu naenda Gisenyi.
I said, Gisenyi, do you know anybody in Gisenyi?
Wakaniuliza, je, unamjua mtu yoyote Gisenyi?
I said, I don't know.
Nikasema simjui.
I heard a voice.
Nilisikia sauti
It told me, go to Gisenyi.
iliniambia nenda Gisenyi.
Wait, let me tell you something. You can get your seat.
Hebu acha nikwambie kitu, naweza kukaa.
When God wants to help somebody,
Mungu anapotaka kumsaidia mtu fulani,
although he doesn't know your address,
hata kama hajui adresi yako,
God will command an angel
Mungu atatuma malaika
and he will come to your house.
na atakuja nyumbani kwako.
I told people I'm going to Gisenyi.
Niliwaambia watu naenda Gisenyi, walianza kulia,
They began to cry. But you don't know where you are going.
lakini hupajui unakwenda,
Let us help you.
hebu tukusaidie.
I said, don't cry for me.
Niliwaambia msinililie,
I heard him say, go.
nimemsikia yeye akisema nenda, hii ndio maana naenda.
That's why I am going. And they said, now we cannot, okay, you have refused all our addresses. I said, yes.
Akasema sasa wewe umetukatalia adresi zetu wote. Wakasema lakini usikatae pesa zetu.
Walinipa hela yao,
So they gave me the money.
niliweka mfukoni.
I put in my pocket.
I went to Gisenyi.
Then nilienda Gisenyi.
When I was in the bus,
Nilipokuwa kwenye basi, kuna mtu mmoja haongei Kirwanda,
there is a man, he doesn't speak Rwanda. He speaks the language of Denmark.
anaongea Kidenmark,
And he speaks the Congolese also.
lakini anaongea pia Kikongo.
Swahili, he doesn't know.
Hajui Kiswahili,
He speaks Swahili like me.
anaongea Kiswahili kama mimi.
So we drove.
Kwa hiyo tulishuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wewe ni nani? Mtumishi wa Bwana.
Who are you, servant of God?
Pastor, pastor. Hey, priest, priest. Yes, priest. Okay. Sasa I don't know because home.
Sikujua kwamba anaenda nyumbani.
We have a priest on the bus. He is coming to our house.
Alikuwa anakuja nyumbani kwetu. Anasema priest, kuhani anakuja nyumbani kwetu.
We have a priest.
Tuna kuhani
He's coming to our house.
anakuja nyumbani kwetu.
I tell them I'm coming to their house.
Mwambie kwamba anakuja nyumbani kwao.
But I just told him I'm going to be saying, do you have a relative? Do you have what? They said, I said no.
Lakini nilimwambia kwamba naenda Gisenyi. Je, una adresi au nani? Akasema si, nikamwambia sina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I reached that house,
Nilipofika katika hiyo nyumba,
that is the house where God had prepared that I enter.
hiyo ndio nyumba ambayo Mungu aliandaa nikaingia.
They were Catholic.
Walikuwa ni Wakatoliki.
They welcomed me as a priest.
Walinikaribisha kama padri.
I found them in a party.
Niliwakuta wako katika sherehe.
Beers all over.
Kulikuwa na bia, pombe, kila aina ya pombe.
Every type of pombe. When they looked at me,
Walivyoniangalia waliogopa kunywa.
they feared to drink. I told them, don't fear.
Nikawaambia usiogope.
I found a professor who was a good interpreter in English.
Sasa nilimkuta profesa ambaye ni mtafsiri mzuri sana wa Kiingereza.
He began to interpret them.
Alianza kutafsiri.
He told the people, can you take away those bottles?
Akawaambia wale watu, mnaweza kuondoa hizo pombe.
I tell you, the Catholic are very disciplined,
Na kuambia Wakatoliki wana adabu sana.
very organized.
Ni watu ambao wako organized.
I'm not Catholic, but they gave me the title of a priest.
Mimi sio Mkatoliki, lakini walinipa cheo cha upadri.
I don't know whether they knew I was their angel or not.
Sijui kama walijua kwamba walikuwa ni malaika au la.
When I began to preach,
Lakini nilipoanza kuhubiri, nilianzia katika nyumba yao, na walisema
I began from their house. And they said, for sure God sent you to this house.
kweli Mungu amekutuma nyumbani kwako,
Because God opened my eyes
kwa sababu Mungu alifungua macho yangu
and I was able to look into their houses.
na niliweza kuona ndani ndani ya nyumba yao,
And they said, you will never drink again.
na wakasema hatutakunywa tena kwa petroli.
And you put diesel.
Lakini wakati gari inatumia petroli unaweka diesel, ni tatizo.
It is a problem. Professor said, that is wisdom. What does it mean?
Profesa akasema, hiyo ni hekima, inamaanisha nini?
I said, me,
Nikasema mimi
I am a car
ni gari
which takes petrol.
ninayotumia petroli, lakini
But you, you are a car which takes diesel.
ninyi ni magari mnatumia diesel.
So when you are drinking your drinks,
Nyie mnapokunywa kinywaji chenu,
I will not complain why you are taking it.
mimi sitalalamika kwa nini mnakunywa.
But when you change your engine
Lakini ukibadilisha injini yenu
and you put the engine like mine,
mkaweka injini kama hii ya kwangu, automatic
automatically diesel not enter your petrol engine car. You didn't understand. Na wengine wanafikiria chakula. Praise the Lord. You are going to eat. Say, I'm going to eat.
nitaenda kula. Sema na nitaenda kula.
And by the way, I'm not taking long because we are going out to eat, then we come back.
Sichukui muda mrefu sana kwa sababu tunaenda kula afu tunarudi.
Service which is coming is going to be service of Ponyaji.
Hiyo huduma inayokuja baadaye ni huduma ya kiponyaji.
God had sent me to Gisenyi.
Nilipojua kwamba Mungu amenituma Gisenyi,
The people who were not born again,
watu ambao walikuwa hawajaokolewa
they put me in their car.
waliniweka ndani ya gari lao,
They drove me to a church of born again.
walinipeleka kwenye gari la watu waliookoka.
When I reached there, the pastor said,
Nilipofika hapo, mchungaji alisema,
that man, God told me there is a pastor coming.
huyo mtu Mungu aliniambia kuna mchungaji anakuja.
Because they called him and said, there is a pastor here from Miracle Center, Kampala.
Kwa sababu Mungu aliniambia wakati akiwa Kampala,
He said, welcome him immediately. God told me there is a pastor coming.
Mungu aliniambia mkaribishe haraka sana, kwa sababu Mungu ameniambia kuna mchungaji anakuja.
Then I realized that God sends angels even today.
Sasa niligundua kwamba hadi leo hii
Tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Today, you don't have money to buy that house.
Leo huna pesa ya kununua hiyo nyumba.
Today, you don't know and you don't have any idea how you can get out of that sickness.
Leo yaani huna hata wazo ni jinsi gani utatoka katika huo ugonjwa.
Some time ago,
Wakati fulani huko nyuma
I was very brown.
nilikuwa mweusi sana.
I was very brown.
Nilikuwa mweupe.
Now I'm not brown.
Nilikuwa mweupe sana.
You could be seeing I'm brown, but I'm not.
Sasa hivi mimi sio mweupe, unaweza ukahisi mimi mweupe, lakini hivi nilivyo si mweupe.
I know I'm not. I was very brown than Evans.
Nilikuwa mweupe kuliko Evans.
Is my young brother.
Ni mdogo wake.
I got a problem in my blood
Nilikuwa na tatizo, nilipata tatizo kwenye damu.
that my skin began to turn dark.
Sasa ngozi yangu ikaanza kuwa nyeusi.
They told me, young man, you have leukemia.
Waliniambia kijana mdogo, wa madaktari wanajua.
The doctors know what that means.
Walisema kwamba una leukemia, madaktari wanajua.
It means something bad is in your blood.
Kuna kitu kibaya sana ndani ya damu yako na inaweza ikakuua.
And it is able to kill. Around that time, I thank God I didn't have money.
Wakati huo ninashukuru Mungu
There is no money.
sikuwa na pesa.
And that's why I trusted God.
Na ndio maana nilimtegemea Mungu.
I said, God, I think you are able.
Nilimwambia Mungu, nafikiri unaweza.
One day, in the presence of God, God sends an angel named of Pastor Robert Kayanja.
Siku moja ni katika uwepo wa Mungu, Mungu alimtuma malaika anaitwa Mchungaji Robert Kayanja.
That somebody has leukemia,
Kuna mtu ambaye ana leukemia,
and this is how it happens.
na hii ndivyo ilivyokuwa.
You are turning your color.
Unabadilika ngozi yako.
I said, I'm the one.
Nilisema mimi hapa kuanzia siku hiyo hadi leo
From that day to date, there is nothing like that in my blood.
hakuna tena hicho kitu kwenye damu yangu.
So when I tell you that God can send an angel to you,
Kwa hiyo napokuambia kwamba Mungu anaweza akatuma malaika wako, si danganyi.
it is not a lie. I said, when God remembers you,
Nasema Mungu anapokukumbuka atatuma malaika wako.
he will send an angel to you. I don't know what your need is, but listen to me.
Sijui nini uhitaji wako, lakini nisikilize.
God has heard your prayer like he heard the prayer of Cornelius.
Mungu amesikia maombi yako. Kama alivyosikia maombi ya Kornelio, amesikia maombi yako.
He has heard your prayer. He will send you an angel within this week that is begin tomorrow.
Atakutumia malaika hii wiki inayoanza kesho.
People are going to begin to see their angels.
Watu wataanza kuona malaika wao.
People will begin to see miracle money.
Watu wataanza kuona miujiza ya pesa.
People are going to see men that ran away from their lives long time ago.
Watu wataanza kuona watu waliowakimbia maisha mwao, na utashuhudia na utasema,
And you will testify and you will say, I have seen my angel.
nimemuona malaika wangu.
David said, although it is far away in Lodebar,
Daudi alisema hata kama ni mbali Lodiba, mleteni,
bring him to me. Bring him to me.
mleteni kwangu, mleteni kwangu, mleteni kwangu, kwa sababu alifanya kitu katika ufalme.
Bring him to me. Bring him to me. Because he did something to the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
He sent
Alituma,
and they fetched Mephibosheth.
alitafuta Mefiboshethi, alimpata kutoka Lodiba.
They got him from Lodebar. Lodebar is a place of poverty,
Lodiba ni eneo la kimasikini, ni eneo la machozi.
of tears. When you are in Lodebar, you are rejected.
Ukiwa Lodiba umekataliwa.
You are a son of a king,
Wewe ulikuwa ni mtoto wa mfalme,
but you are eating with pigs.
lakini unakula katika hali ya,
But because there is a lineage where you're coming from,
lakini kwa sababu kuna uzao uliotokea,
God remembers you.
Mungu amekukumbuka.
Why is God remembering you tonight?
Kwa nini Mungu anakukumbuka leo?
Because you come from the lineage of Abraham,
Kwa sababu unatoka katika uzao wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Isaac, and Jacob. That's why when we pray always, we saw the God of Abraham, God of Isaac, and the God of Jacob.
Ndio maana kila tukiomba tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Hallelujah.
Haleluya!
So because of that, God has remembered you.
Na kwa sababu hii Mungu amekukumbuka,
And God is sending an angel.
na Mungu anatuma malaika
God Your body.
Wakati uponyaji umekuja mwilini mwako, wakati waliokudharau wanakurejea,
When the people had rejected you, come back to you. When where you have been disappointed, you have been given an appointment later.
mahali ulipokuwa huna tumaini, unapewa appointment.
When where you were cast out, they are calling you back again.
Wakati ulikuwa umetupwa huko, wanakuita tena,
Because he is the Alpha and the Omega.
kwa sababu yeye ni Alfa na mwanzo na mwisho.
Pigie Mungu makofi na vigelegele.
Pigia Mungu makofi, clap to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
God can use anything.
Mungu anaweza akatumia chochote.
Nani anamkumbuka Elijah?
Who remember Elijah?
Yes. Others?
Wengine
Nani anamkumbuka Elijah
wanaomjua Eliya kwenye Biblia, nyosha mkono.
katika Biblia? Thank you very much.
Asante.
The Bible says, when Jezebel had threatened to kill him, he went and hid himself
Biblia inasema wakati Yezebeli amewatishia kumuua Eliya, alienda akajificha huko jangwani.
in the desert. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's a prophet of God, but where is he?
Yeye ni nabii wa Bwana, lakini yuko wapi?
In the desert.
Jangwani.
God sent ravens.
Mungu alimtumia kunguru.
Ravens. Ravens carried meat.
Kunguru alibeba nyama.
Kunguru?
Kunguru, yes.
Kunguru alibeba nyama
Raven carried meat
mchana
in the afternoon and in the night.
na usiku. Anamletea nani?
He brings
Anamletea nani? Anamletea Elia.
to Elijah.
Bible says, and Elijah ate meat
Biblia inasema na Eliya alikula nyama
morning and evening.
asubuhi na jioni,
And God opened
na Mungu alifungua
a well for him, a brook.
kisima kwa ajili yake
He drank from it.
akanywa.
Even in that desert where you are,
Hata kwenye hilo jambo ambalo daktari, Mungu anaweza kufungua.
doctor, God is able to open up. Do you know ravens?
Unajua kunguru?
Do you know these birds that love meat?
Unawajua hawa wa ndege wanaopenda sana nyama?
You know them?
Je, unawajua?
Thank you very much. Now, the raven is one among the class of the birds that love meat.
Amen. Sasa kunguru wako katika kundi la ndege wanaopenda sana nyama,
But they didn't touch the meat.
lakini hawakugusa ile nyama.
When God sent that angel,
Mungu atakapotuma huyo malaika,
no matter how much they love what the stuff they have, but God says it's for you,
haijalishi kile kitu walichokituma wanakipenda kwa kiwango gani, lakini Mungu anasema ni kwa ajili yako wewe,
they will bring it to you.
wanakuletea wewe.
You didn't hear what I said.
Hujanisikia ninachomaanisha?
No matter how much the ravens love meat,
Haijalishi wale kunguru walipenda kiasi gani ile nyama,
God has said, take it to Elijah.
Mungu alimwambia mpelekee Eliya
Because he has famine in the desert.
kwa sababu ana njaa kule jangwani.
Mwambie jirani, God is sending your angel.
Tell your neighbor,
Ongea kwa ukweli.
tell it truly.
Ongea kama uko na faith. God is sending your angel.
Mungu anakutumia malaika wako.
Katika jina la Yesu. Now, I don't know which angel that you want.
Sasa sijui ni malaika yupi unayetaka,
I don't know which angel that you are waiting for.
sijui ni malaika yupi unayemngojea,
But you know which type of angel you need.
lakini wewe unajua aina ya malaika unayemngojea.
I'm going to give you time. You begin to pray.
Sasa nataka tuanze kuomba.
You are going to pray and say, God, I need my angel.
Tutaenda kuomba. Utasema, Mungu, ninamhitaji malaika wangu.
One day, I was on the road waiting for Apostle to carry me.
Siku moja nilikuwa barabarani nikimsubiri mtume kuja.
Apostle. When he came,
Alipokuja,
by mistake he passed me
bahati mbaya alinipita
because he was on the phone.
kwa sababu alikuwa anaongea na simu.
When he reached very far,
Alipoenda mbali kabisa, aliniita, Pastor Tom,
he said, Pastor Tom, can you take a boda boda
unaweza kuchukua bodaboda
and come because I forgot Very much.
Asante sana.
People can forget you, but God will not forget you.
Watu wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau.
I didn't know that that day God had prepared my angel
Sikujua kwamba hiyo siku Mungu alikuwa amemwandaa malaika wangu aliyekuwa na muujiza wangu.
who had my miracle. If I got angry
Kama nilikuwa na hasira
and I said, let me go back home, perhaps I would have missed my miracle.
na ningesema mimi narudi nyumbani, ningeweza kukosa ule muujiza wangu.
But when he said, come, I jumped on a boda.
Lakini aliposema njoo, nikachukua bodaboda nikaanza kumfuata.
I went following him. I found he was stopped somewhere.
Nilimkuta amesimama mahali, nikaangalia gari yake.
I sat in his car. When I sat in his car,
Niliposimama pembeni ya gari lake, nilipokaa kwenye gari yake,
he began to drive.
alianza kuendesha.
I said, Father, I want my own car.
Nilisema, Baba, ninataka gari yangu mwenyewe.
I want my own car.
Nataka gari yangu mwenyewe.
People can even forget me on the road.
Kumbe watu wanaweza hata kunisahau barabarani.
He didn't know what I was feeling.
Hawaelewi kile ninasikia.
I focused my eyes to God.
Nikaweka macho yangu kwa Mungu.
I said, God, if you have given this one to drive,
Nikamwambia Mungu, kama umenipa watu wa kuendesha,
if you have given these people to drive,
kama umewasababisha watu waendeshe,
even me, I have to drive my own car.
hata na mimi ninapaswa kuendesha gari yangu mwenyewe.
In my account,
Kwenye akaunti yangu hakuna pesa.
there is no money. There is no money to buy a car.
Hapakuwa na pesa kununua gari.
Hallelujah.
Haleluya.
But when I reached church, I sat near a man who was Kenyan.
Lakini nilipofika kanisani, nilikaa pembeni ya mtu ambaye ni Mkenya.
We were praying.
Tulikuwa tunaomba.
Rashakata.
Rabasa risa ya kasa ekula basa.
Rekutaziba. Ekula Bahasia. We are praying.
Tulikuwa tunaomba.
We are praying.
Tulikuwa tunaomba.
We are praying.
Tunaomba.
I don't know what God is talking to this man.
Sijui nini Mungu alikuwa anamwambia
The man of God who was preaching,
huyo mtu ambaye alihubiri.
he said, we are going to buy a plane for Pastor Robert Kayanja.
Alisema tunaenda kununua ndege kwa ajili ya Robert Kayanja.
I said, plane?
Nikasema ndege?
I said, God, remember me.
Nikasema Mungu nikumbuke na mimi.
Have you ever been there? You don't have anything to eat.
Umeshakuwa mahali ambapo hujawahi kujala chochote?
Somebody comes and says,
Na mtu anakuja anasema
I want to buy 100 kilograms of meat for my family.
nataka kununua kilo 100 za nyama kwa ajili ya familia yangu.
You don't even tell him, me, I only want 1 kilogram.
Akasema mimi nataka tu kilo 1.
Now, this one is going to waste all that money. No, he's not wasting his money. He is using his money.
Nasema sasa anaenda kupoteza hizo hela zote.
God gave him, so he is buying for his family.
Hapotezi hizo hela, anatumia hela zake. Ananunua kwa ajili ya familia yake.
Then I looked at this man. I said, you are buying a plane?
Sasa nasema naangalia hivi. Unanunua ndege, mtu wa kutafakari sana mambo.
When assistant is not driving.
Sasa watu wanaendesha wa chini yangu wakati mimi siendeshi.
So you begin to judge.
Unaanza kuhukumu.
To judge. But you don't know why God has done it like that.
Unaanza kuhukumu. Lakini wewe hujui ni kwa nini Mungu amefanya iwe hivyo.
Now, this man said, we are going to buy this plane in dollars.
Akasema tunaenda kununua hii ndege kwa dola.
We are beginning with the $20,000, $50,000.
Tumebakiza dola 50.
Say $50,000.
50,000, dola 50,000.
Amen? I didn't know that even dollars have tens of thousands.
Sikujua hata kuwa kumbe na dola zina maelfu mengi.
It was 2010. It was 2010.
Ilikuwa 20 20
Ishirini na kumi.
20 na 10.
I mean, did you give my interpreter some water? Okay, first take some water. Take some water. Take some water. Even me. Hallelujah! And now even me, I'm feeling very well now. Now, the man said, Pastor, for us, we have brought our part, $20,000, have it.
Yule mtu alisema, mchungaji, tumeleta dola zetu 20,000.
I said, elfu ishirini ya madolari. I said, no, this is wasting money.
Nilisema hapana. Huu ni upotevu wa pesa.
That's what I'm saying.
Hicho ndicho nilichosema.
But I don't have it in my pocket.
Lakini mimi sinazo mfukoni mwangu.
The pastor who's preaching has it.
Mchungaji anayehubiri anazo.
He said, Pastor, there is our 20,000.
Alisema mchungaji, Hiyo ni 20,000, 20,000 pesa.
For us, we are going to give $40,000.
Lakini tunaenda kutoa dola 40,000.
Now, my pastor, Namten Imelda, a woman,
Sasa mchungaji yule mwanamke anaitwa Imelda aliinuka, mwanamke ambaye yuko smart sana.
she rose up. Very smart lady. We are building the church by that time.
Tulikuwa tunajenga kanisa wakati huo.
I said, let me see what she's going to give.
Nikasema hebu ngoja nione kile anaenda kutoa.
I said, I'm going to give 20,000. I
Akasema mimi nitatoa dola 20,000.
said, Jesus.
Nikasema Mungu, nikaanza kuhesabu.
I began to count. Those are 50 million shillings. I said, Jesus.
Hizo ni shilingi milioni 50.
How the church? How about the church?
Akasema
I'm asking myself,
sasa, nikawa najiuliza
how about the church?
vipi kuhusu na kanisa?
How is it going to be finished?
Kanisa litaishaje kujengwa?
Now, many other people rose up, 20, 20, 20, 20. I said, people have money.
Watu wengi walisimama dola 20, dola 20,000, dola 20,000. Nikasema kumbe watu wanazo pesa.
I had my 100 in the pocket.
Nilikuwa na 100 yangu dola,
I said, if that man reaches, if he reaches 100, I'll give mine.
nikasema kama mkifikisha 100 nitatoa na ya kwangu 100.
Now I am changed in the head now. If he changes,
Sasa nimebadilika mtizamo wangu kichwani sasa.
if he comes to 100,
Kama ni 100,
I'll give it.
akifikia dola 100 nitatoa.
God was also good.
Mungu alikuwa mzuri sana.
From 20,000,
Kutoka 20,000 akaenda 10,000, aliruka akaja, aliruka tena hizo akaja mpaka 1,000.
he went to 10,000. He jumped. He came to 5,000. He jumped. He came to 1,000. Now, he did not do any 500. He jumped and went 100.
Sasa hakutaja hizo zingine, akaja 100.
I rose up like a rocket.
Niliinuka kama ndege, nikaruka hivyo,
Woo! I found myself in front.
nikajikuta pale mbele,
I came and threw my 100, but whoop!
nikaweka hiyo 100 yangu pale.
When I threw it down, I fell down.
Nilipoiweka ilidondoka.
Say poverty. Say poverty.
Sema umasikini ni roho mbaya,
It's a bad spirit. Because after I put it down,
kwa sababu nilipoiweka chini
I felt as if I had been beaten. I felt, oh!
nilihisi kama vile nimepigwa kabisa. Uwi,
I began to cry from down.
nilianza kulia nikiwa chini.
I didn't know God brought this man as an angel
Sikujua Mungu alimtuma huyu mtu kama malaika kunifungua kiroho, kipesa,
to open me financially, even to open my way of driving.
lakini hata kufungua namna